Ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 22 2022, basi nichukue nafasi hii kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo, na tuanze na gazeti ya The Champions ambayo anasema lete mzungu Zolani humwambii kitu kwa mzungu, ampa majukumu mazito, amtabiria makubwa mwenyewe, aanza tambo. Aziz Ki Mayele waombe wa ulinzi Yanga. Nabi anika usajili wa Manzoki Yanga. Wa Nigeria wagomea milioni 270 za Simba. Kocha Simba afunguka sababu za Boko kutoonekana. Gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema ijue tofauti ya sensa ya mwaka huu na sensa nyingine. Rais Samia atoa bilioni 150 ruzuku mbolea. Gazeti la Nipashe linasema simanzi Samia, vyama vya siasa vyamlilia Mrema, mke wake ateta na Nipashe. Serikali yatoa ufafanuzi ajira makarani wa sensa. Mwana Spoti nao anasema Dejan asema nitafunga sana, atambia bao la kideoni lile la Zolani. Zolani naye koleza moto. Zahera asema Simba Yanga ndio balaa. Mpole avunja ukimya. Wana michezo tujiandae kuhesabiwa. Leo ikiwa ni bigi mechi Man United pamoja na Liverpool. Banga la omba ulinzi na yeye. Gazeti la Uhuru linasema mlemaliza watu wa Tanzania. Kicheko mbolea ruzuku. Raia Mwema tozo ya ibua serikali. Mrema aliliwa. Habari Leo michezo, ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba. Nabi awapa saluti wachezaji. Zolani asema mambo bado, mambo bado. Gazeti la Mwanahabari nasema viongozi dini wasubiri umuhimu wa sensa, wahubiri umuhimu wa sensa. Waziri Makamba akabidhiwa mradi wa umeme Rusumo. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Wabrazili waendelea kung'arisha Singida Big Stars. Matthew apiga mbili KMC na Polisi. Wamachinga asema serikali yakemea upotoshaji wa tozo. Kibarua kingine TPA Mtwara. Hili ni gazeti la Wamachinga leo. Basi nichukue nafasi hii kuweza kusema sina ziada kwa magazeti ya leo. Na Jason Paul sema asante kwa kuwa na mimi. Usisahau kusubscribe.